Kimari.
Kwingineko mtazamaji, huku wanafunzi wa gredi ya 9 wakiendelea na zoezi la kuchagua mwelekeo wao wa elimu ya sekondari ya juu kupitia mtaala wa CBE, taasisi ya elimu ya umma nchini inayoangazia masomo ya hisabati, sayansi na teknolojia maarufu kama CEMASTEA imetoa hamasisho kwa wanafunzi katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuwawezesha kuwachagua mkondo watakaofuata maarufu STEM. Kupitia mpango huo, wanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya Sinoko AIC Konoin, Watailuk, Kaplamai na Timaa wamepata fursa ya kujumuika na kujifunza mengi kutoka kwa wataalamu wa masomo hayo ya STEM, wengi wakielezea jinsi uhamasisho huo umewasaidia kufanya uamuzi sahihi kuhusu taaluma wanazokusudia kufuata.
Okay. Haya.
Inafanya nini? Inakuwa stored kwa battery. Alafu nayo unaitumia saa zile.
The radius, si ndio? Yeah. Then
Number 3, isosceles. Isosceles tumesema.
So it allows you to create a program using what we call thermocol blocks.
They have already formed in their mind the pathway that they are going to join. And with this exposure to STEM activities, many of them now, their interest is more aroused and are likely, talking of likely to pick STEM subjects.
Personally, as a teacher, what I've gained is that in our CBC lessons, we are supposed to engage these learners with a lot of activities so that as they learn, they get better understanding.
Tumesoma somo la physics ambalo tumefundishwa mambo na sola, vile unaunganisha sola alafu ukiweka kwenye jua inawaka.
Mi nimeona kutumia laptops, nilikuwa napenda kuunda robots, hizo ndio nimependa sana. Leo imekuwa tu maajabu siku ya kwanza. Imenisaidia nikichagua career paths, najua vile hasa nitajicontrol hapo.
I've chose the STEM pathway because they have come and taught us the good things we have never experienced. Today we have learned in ICT, we have learned how to create simple games which we can create and earn money through that creation of that game.